Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mi Pastor Myamba. Na leo ninajisikia ndani yangu msukumo wa ndani sana wa kushughulika na kona ya mahusiano. Ndani yangu ninasukumwa sana, naona nguvu za Mungu kwa namna isiyo ya kawaida zikinisukuma kutamka ama kuomba kwa ajili yako, lakini kwenye kona ya mahusiano. Aidha uko kwenye ndoa haifanyi vizuri, ndoa yako ina mateso, ndoa yako unahisi kama haina amani, kuna hali fulani hivi huielewi, mahusiano yamekuwa ya nje yanaingia ndani ya ndoa yako, watu wamekuwa wakivamia ndoa yako. Ninajisikia ndani kutamka kitu kwa ajili ya hiyo ndoa yako, lakini nasikia ndani msukumo wa ndani kutamka kitu kwa ajili ya uchumba, uchumba wako ambao umekosa mwelekeo. Yamkini uko na mtu kwa muda mrefu, hakuna mwelekeo wowote, kila mambo mnayo ya plani hayafiki kwenye hatima, lakini mmekuwa tu ni watu wa kuahidiana na kupanga mambo yasiyokuwa na mwisho wala yasiyofanikiwa. Ninajisikia ndani yangu upako, ninaona mafuta ndani yangu yanachemka kuitamkia hiyo hali iondoke kwenye uchumba na mambo yaende sawasawa na jinsi ambavyo mngetamani yawe. Lakini pia ndani yangu nasukumwa, ndani yangu kuna msukumo wa ndani kwa ajili ya wale watu ambao wapo kwa muda mrefu na bado hawajapata mtu wa kuwa naye, aidha ni mke ama ni mume, ama kwa maana ya mchumba hajapatikana bado. Yupo mtu anatamani hata kesho mchumba wake mtu angekuja kupropose, mtu angekuja kusema kwamba natamani nikuoe, lakini bado mtu huyo hajatokeza. Na kuna namna ambapo katika ulimwengu wa roho naenda kushughulika na hivi vitu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho vitu vyote vinaanzia rohoni. Ukiona kuna hali ya kuto kufuatwa, haimaanishi ya kwamba wewe ni mbaya sana, haimaanishi ya kwamba wewe ni mzuri sana. Hivyo vitu havina nafasi hiyo. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna namna vitu vinaweza vikazuiliwa, lakini kuna namna vitu vinaweza vikaachiliwa. Kwa hiyo natamani sana, ndani yangu napata msukumo mkubwa sana wa kushughulika na uchumba, kwa sababu jana nilikuwa nilipata taarifa ambazo zilikuwa zimeniumiza kidogo kwa mtoto wangu wa kiroho ambaye nilikuwa nikishughulika naye kwa maombi, na tulivyokuwa tunamfungwa zile siku tatu za maombi ya kutembea katika baraka za Bwana, ghafla uchumba wake ukakaa sawa. Mtu ambaye alikuwa anampenda kwa muda mrefu na walikuwa na mahusiano ya zamani, wakaachana wakasahuliana, ghafla akaja akasema nataka nitoe mahari, nataka nitoe mahari. Akawa yuko very serious suddenly, yani hali tu ya ghafla imekuja, akasema, akapiga simu kwa wazazi wake, hakumface hata yeye, alienda moja kwa moja kwa wazazi, akasema nataka tuje tutoe mahari na kila kitu, yani tukija tutoe kila kitu kinachowezekana, na huu mwezi wa mwishoni mwa mwaka huu, miezi ya mwishoni mwa mwaka huu nataka tufunge harusi. Sasa wakakubaliana wazazi, wakatoa appointment kwamba njoni siku fulani, waka arrange kila kitu, lakini nguvu za giza zikamuingia yule binti. Halafu akapiga simu kwa yule mtu ambaye anataka kuja kumtolea mahari, akamwambia usije tena mpaka nitakapokuambia mimi uje. Na wakati alikuwa akiisubiria hii kitu kwa muda mrefu, lakini mapepo yalimuingia, uharibifu uliingia ndani yake. Hasa jana anakuja pale kwenye ibada ya Sinza, anasikitika, anasema mchungaji, nimepoteza mahusiano, nimepoteza kitu kikubwa nilichokisubiria kwa muda mrefu. Akasema, nikamwambia ni nini? Ndio anaanza kuniambia haya mambo. Hapa akaniambia sasa sijaelewa nifanyaje, kwa sababu yule mtu nimempigia tena simu hataki hata kupokea simu yangu. Ananiambia umeniaibisha, maanake nimeshajiandaa, familia imejiandaa, umetukatiza. Na wakati ndio kitu ambacho tumekuwa tukikiomba kila siku kwa ajili yake, kwamba Mungu afungue milango apate mwenza wake. Na anasema huyu ndio niliyekuwa nampenda kuliko maelezo. Sasa nguvu za giza zimeingia hapo, sasa hajielewi. Sasa jana nikaomba naye, na hivi bado nimesimama kwa ajili ya maombi kwa ajili yake. Ndani yangu nikapata msukumo wa ndani kwamba ni wangapi ambao adui anacheza nao kwenye mahusiano yao, kwenye uchumba wao. Ni wangapi ambao mapepo yanazuia watu wasije kuwatolea mahari. Ni wangapi ambao mapepo yamewaleta watu wasio sahihi. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Naenda kufanya operation leo.
Ninaenda kufanya operation leo. Wale wasinza wanaelewa ambao tumesema tutafanya maombi hayo wiki ijayo. Lakini wewe wa ibada za Anza Siku na Bwana, nafanya operation leo. Na nakwambia kabisa ya kwamba hayo mahusiano ambayo adui ameya control, ameyashikilia, leo ni mwisho. Na endapo uharibifu umeshika hatamu ya maisha yako ya mahusiano, leo ni mwisho. Yale mambo ambayo adui ameyapanda ndani ya maisha yako, leo mwisho. Kuna vitu ambavyo tutaenda kushughulika navyo. Nataka nisome katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakana na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kuna giza, nataka tushughulike na giza. Kuna giza ambalo linaweza likawa lina operate maisha yako, linaweza likawa lina operate uchumba wako, linaweza likawa lina operate ndoa yako. Maandiko yanaeleza tusienende kama mataifa waenendavyo. Kwa nini? Kwa sababu mataifa wana namna ya kutatua matatizo yao. Kuna vile ambavyo wanatatua. Lakini sisi watu wa rohoni, mambo yote yanaanzia rohoni. Na kwa sababu yanaanzia rohoni, tunajua kuna vitu ambavyo vina control ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo vinashikilia ulimwengu wa roho. Na vitu hivyo ndivyo tunavyovitumia, ambavyo mataifa wametiwa giza, ufahamu wao, macho yao yametiwa giza. Hawawezi wakaviona vitu tunavyoviona sisi. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho tukisha control vitu vinadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Vitu vyote huanzia rohoni. Na ndio maana maandiko anasema kwa mpenzi Gayo na kusii Gayo, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbe vitu vyote vinaanzia rohoni. Afya inaanzia rohoni, amani inaanzia rohoni, ushindi unaanzia rohoni. Ukishaweza kuachilia ushindi rohoni, mwilini vinatokea tu. Hata ndoa yako, mahusiano yako, kila kitu kinaanzia rohoni. Watu wa rohoni tunaanzia vitu rohoni. Mataifa wana namna ya kuvianzia vitu vyao na kuvitatua vitu vyao. Wana namna ya kudeal na mambo yao katika masuala yao ya uchumba na ndoa na mahusiano. Wana namna yao, na ndio maana nakwambia nataka nikurudishe nyumbani ili ukajiwazie na kujifikiria. Hao ni mataifa wanavyosolve tatizo zao. Wanasema nataka nikurudishe kwa wazazi wako kwanza, ukae huko. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, mume wangu ameniambia hebu kwanza labda tukae kila mmoja aende kwake akapumzike. Yani wanapeana break ya kwenda kila mmoja akapumzike, aheme kwanza kwa sababu ya changamoto zinazotokea. Halafu nikauliza, kwa hiyo hiyo ndio namna ya kusolve changamoto zenu kwenye ndoa, kwamba sasa mkirudi ndio mtakuwa mko safi kwa sababu kila mmoja ameenda huko. Nikaambia, je, na mataifa nao wasemaje? Na mataifa nao wafanyaje? Kwa sababu msienende kama mataifa wanendavyo katika njia zao za ubatili, kwa sababu wao wametiwa giza, macho yao hayaoni, wako gizani kwa sababu hawaoni. Kwa hiyo wewe unayeona nuruni, lazima utembee nuruni, lazima kuna namna ya kutatua matatizo yako. Halafu utaona tu jinsi vitu vinavyokuwa virahisi katika ulimwengu wa roho. Jana kuna mtoto wangu mmoja akawa ananiambia, ananipigia simu akaambia, mchungaji, mke wangu anataka kwenda kujifungua. Akapelekwa hospitali ya kwanza, akapewa referral, akapelekwa hospitali nyingine na nyingine, complication. Nikaomba. Baada ya kuomba tu ananiandikia message asubuhi, ananiambia, mchungaji, cha ajabu ni kwamba mke wangu amejifungua bila uchungu. Baada tu ya maombi mambo yamegeuka ghafla, zile complication zimeondoka, amejifungua bila uchungu. Mchungaji, sielewi, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Sasa nikawa na tafakari tu kwamba vitu vya rohoni vinakuwa controlled, vinaongozwa katika ulimwengu wa roho, kwamba tatizo katika mwili lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba mtu anapewa referral, yani anapelekwa hospitali nyingine kubwa zaidi ili akasaidiwe. Lakini mambo ya rohoni, hata angenipigia simu akiwa kwenye dispensary angejifungua bila uchungu. Kwa sababu gani? Vitu vya rohoni hutambulika kwa roho, na mambo ya rohoni yanakontroliwa rohoni. Kila kitu kinafanyika rohoni, mwilini ni manifest, ni udhihirisho. Kwa hiyo Nataka uelewe hiyo tunapoenda kushughulika na hiyo ndoa yako, kila kitu kinaanzia rohoni. Nataka mtu aelewe mambo yanayo control roho, mambo ya rohoni yanakuwa controlled vipi. Kuna mambo mengi, kuna sadaka, kuna maneno ya kinywa, kuna maagano. Hivyo ndio vitu ambavyo tuna deal navyo katika ulimwengu wa roho ili kusababisha vitu vitokee katika ulimwengu wa mwili, na mambo mengine kadha wa kadha kama maombi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo hiyo kitu inayokutesa leo, hayo mambo unayoendelea nayo kwenye ndoa yako leo, nataka usiwaze kama mataifa wawazavyo, usienende kama mataifa waenendavyo, usifanye solution kama mataifa wanavyofanya solution zao. Wewe ni wa rohoni, kwa sababu wewe ni wa rohoni, system ya kusolve tatizo lako sio system ya ulimwengu huu. Anasema ninyi si wa ulimwengu huu. Hivyo kama ninyi si wa ulimwengu huu, mnaishi hapa duniani ama tunaishi hapa duniani, lakini controlling ya maisha yetu, system ya maisha yetu ni ya rohoni, si ya hapa duniani. Kwa hiyo hatutaenenda kama mataifa ambao wanatumia system ya hapa duniani. Sisi tuna control mambo yetu kutoka rohoni. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa kutoka rohoni. Mtu mmoja nilikuwa ninamwombea wiki iliyopita pale Sinza kwenye ibada zetu za Jumatano. Alikuwa ametoka Morogoro amefika pale. Sasa wakati naomba, Roho Bwana akawa anamhudumia, na alivyokuwa akimhudumia mapepo yakawa yanalipuka pale, yanaeleza namna vile ambavyo yamekaa kwenye ile ndoa, halafu yana disturb ile huduma ya mme wake, yana disturb mambo kadha wa kadha. Mme wake ni mtumishi, kwa hiyo mwanamke roho chafu imeingia, ndoa inafarakana pale. Sasa nikawa najaribu kuongea na mme wake ambaye ni mtumishi, ananiambia mchungaji, mtumishi, ninataka ni separate ili huduma isonge mbele. Nikaambia namna hiyo ndio namna ya kutatua matatizo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni hayatatuliki mwilini. Unadhani ukisha separate naye, ukija ukajoin na mtu mwingine, unadhani ya kwamba hiyo huduma itasonga mbele? Kwa sababu tayari kutoka kuna kikwazo hapa. Maandiko yanasema huwezi ukafanya hivyo mpaka kifo kiwatenganishe. Huoni kama ni tatizo juu ya tatizo? Nikaambia mambo ya rohoni hayatatuliki kimwili, yanatatulika kiroho. Nikaambia sasa nataka nitamke neno. Kwa hiyo kila neno linalotamkwa linaenda kufanyika ndani ya maisha yako, kama vile ambavyo leo nitatamka neno juu ya ndoa yako. Nataka mtu mmoja aelewe namna ambapo vitu vinakuwa vinakontroliwa, vitu gani, namna gani tuna control ulimwengu wa roho, watu wa rohoni. Watu wa rohoni tunaenenda katika roho, na kuna vitu ambavyo vinashikilia roho, na ndivyo ambavyo tunamkaribisha Roho Mtakatifu kwenye mahusiano yako leo, kwenye ndoa yako leo, kwenye uchumba wako leo. Nataka tu nipate meseji yako. Nataka nipate meseji yako. Kama umeoa, ndoa haijakaa sawa, nataka unitumie tu picha ambayo ni ya kwako na mme wako, ama ni ya kwako na mke wako. Unitumie hiyo picha, halafu mimi nitasema na ile picha, nitaweka mikono juu ya ile picha, halafu utaona kitakachotokea. Utaona mambo yatakapogeuka. Lakini pia natamani sana wewe ambaye una uchumba ambao haueleweki, tuma picha yako. Lakini kama una mtu ambaye pia haeleweki, tuma picha yako na picha yake, kwa sababu mko kwenye uchumba. Lakini wewe ambaye haupo kwenye uchumba kabisa, tuma picha yako peke yako, alafu sema pale, sipo kwenye uchumba, namsubiria Bwana aniletee. Alafu na mimi nitatamka neno, nitaweka mkono kwenye ile picha yako, alafu utaona kitakachotokea. Nitaweka mkono kwenye ile picha ya wewe na mchumba wako, utaona kitakachotokea. Nitaweka mkono kwenye picha ya ndoa yako, niambie nini kinachoendelea ndani ya ndoa yako. Alafu nitaweka mkono juu ya ile picha, halafu utaona kitakachotokea. Ndipo utajua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Na utaona jinsi ambavyo Mungu anaenda kubadilisha hali ya hewa, anabadilisha historia ya ndoa yako. Amani, amani, amani itaingia ndani ya ndoa yako. Hutakumbuka mateso yale tena, kwa sababu amani, amani, amani itaingia ndani. Nami nataka niitabirie amani ndoa yako, niitabirie amani uchumba wako, halafu niite mwenza wako kwa wewe ambaye bado hujapata mwenza wako, halafu utaona kile kitakachotokea.
Utaweka sadaka yako juu ya ile picha yako, halafu tutaenda kuomba. Ile sadaka itaenda kunena yaliyo mema. Ile sadaka itaenda kupiga kelele kwenye kiti cha enzi. Ile sadaka itaenda kuachilia msaada kutoka patakatifu. Maandiko yanasema Bwana anapotaka kuachilia msaada kuitegemeza Sayuni, anapotaka kuachilia msaada kutoka patakatifu, huangalia sadaka apate kuachilia msaada. Kwa hiyo hata leo Bwana atakapoangalia ile picha yako, anaiangalia na sadaka yako, anaachilia msaada kutoka patakatifu, anaachilia jambo jipya ndani ya ndoa yako. Usije ukasahau kinacho control ulimwengu wa roho ni sadaka. Sadaka ndio inayo control ulimwengu wa roho. Usije ukadhani ya kwamba unaweza ukaomba sana. Mtu mwingine anaweza akaomba sana halafu akasahau sadaka. Mtu mwingine anaweza akasoma neno sana halafu akasahau sadaka. Kuna vitu lazima viendane, na vitu ambavyo vina control ulimwengu wa roho ni sadaka. Hata yule aliyeenda kukuloga alienda na sadaka. Hata yule aliyeenda kutamka maneno mabaya kutokea alienda na sadaka akatamka maneno. Kwa kuna vitu ambavyo vina control ulimwengu wa roho. Sitaki kuingia kwenye hilo somo sana, lakini najaribu nikuelekeze ni namna gani ambapo ulimwengu wa roho unakuwa controlled, kwamba maneno ya kinywa na sadaka ni vitu ambavyo vina control. Maagano ni vitu ambavyo vina control, ni vitu ambavyo vinabeba mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukuta agano linaweza likasimama na likaanza kukufuatilia na kwa nguvu isiyo ya kawaida katika ulimwengu wa roho. Sadaka inaweza ikasimama na kukushikilia na kukufuatilia na katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, mapepo yakasema, sikiliza wewe mchungaji, niambia hivyo, sikiliza wewe mchungaji, tulivyoona moto umewaka na tulivyoona spidi yako imeongezeka kumwombea huyu binti, tulichokifanya sisi upande wetu tulienda kuongeza sadaka tu. Sasa nashangaa, mbona wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Jumanne kwenye ibada zetu za Kigamboni, mbona Jumanne niliomba alafu nilimwacha huyu binti yuko katika hali ya kufunguliwa. Nilijua Ijumaa anapoenda kwenye ibada zetu za katikati ya wiki Ijumaa, huyu binti nitamkuta kwenye hali nzuri, kwa sababu Jumanne nilifanya yale yote ambayo Roho Bwana alinisukuma niyafanye. Sasa mapepo siku ya Ijumaa ndio anakuja kuniambia kwamba wewe sikia, kazi uliyoifanya Jumanne tunajua ilikuwa ni kubwa, hakuna namna tungeweza kurudi tena hapa kwa yale misingi, kwa ile misingi uliyoweka Jumanne, hakuna namna. Tulichokifanya sisi ndani ya hizi siku mbili ambazo umeachana na huyu binti, tulienda kuongeza sadaka, halafu leo tumekuja na nguvu mpya. Na kweli kulikuwa kuna nguvu mpya. Nimeondoka pale saa 3, kama sio saa 3, saa 4 ndio naondoka pale, ndio anawekwa sawa. Na alivyowekwa sawa, Roho Bwana akanipa maelekezo, akasema mtolee sadaka. Nikachukua sadaka nikamtolea. Nilivyomtolea sadaka yule binti, ile sadaka ikaanza kupiga kelele pale pale. Na yule binti akaanza kusema kwamba ninaona sasa harufu ninaiona, akiwa sasa yuko kwenye hali ya kupagawa na mapepo. Hasa ninaona harufu ya sadaka zetu imeondolewa. Kuna harufu gani imeingia hapa? Kuna harufu gani? Ishu ya sadaka hiyo. Sasa sitaki niende huko sana. Najaribu kukueleza jinsi ulimwengu wa roho unakuwa controlled na vitu gani, na sadaka na maneno ya kinywa na maagano na vitu vingine kadha wa kadha. Na hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo unapoingia kufanya maombi ya wae yoyote, hata kama uko kwenye maombi yako binafsi, unaomba labda una mfungo wako binafsi, usimalize mfungo hivi hivi, chukua sadaka yako ili yale yote uliokuwa ukiyasimamia kwenye ule mfungo yaende kupiga kelele kupitia ile sadaka. Ile sadaka iende ikaachilie kelele katika kiti cha enzi. Sadaka ni kitu ambacho kinafanya muunganiko. Mungu anasema, Kornelio, sadaka zako ninaziona hapa, ninaziona Kornelio, lakini roho yako naona kama haijakaa sawa. Hebu mtafute, pata kuonana na Petro ili mambo yakae sawa. Ila sadaka zako huku zinapiga kelele, lakini jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hebu onana na Petro akuongoze sala ya toba, afanye mambo mengine kadha wa kadha, ili kuwe kuna link kati ya sadaka yako na maisha yako rohoni. Anajaribu kueleza jinsi ambavyo maandiko anajaribu kueleza jinsi ambavyo sadaka ilikuwepo, ipo tayari pale, Mungu anaiona sadaka. Kwa hiyo usije ukashangaa, na hayo ndio maswali ambayo huwa yanakujaga kwa watu wengi. Inakujaje huyu mtu wa mataifa kabisa huyu na Mungu anamfanikisha? Kuna namna ambapo mtu anaweza akawa mataifa akahusika na kazi za ufalme.
Kuna watu wanaenda kwenye injili vijijini, wanawafuata wale matajiri wa pale mjini, wanapeleka bahasha zao. Wale watu wanasema shikeni hizo mwende mkapige injili kule. Mtu anafanikiwa, lakini akifa haendi mbinguni kwa sababu jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sadaka yake inasikika kule. Sitaki niende huko sana, lakini najaribu kukuelekeza jinsi ambavyo nguvu ya sadaka. Kwa hiyo mtu huyu akiokoka halafu akutane na sadaka, mambo yanakaa sawa. Ndio alivyokuwa kwa Kornelio. Akaambia Kornelio, sadaka zako huku zinapiga kelele, lakini nahitaji kuona na jina lako huku. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ambayo mwamini anatakiwa aelewe ya kwamba anapoingia kufanya operation, ama kama tunavyoingia kufanya operation namna hii, ni vitu gani vinashikiliwa pamoja. Vinashikiliwa sadaka na yale mambo unayoendelea kuyaombea. Hata ukiwa peke yako nyumbani unaomba kisha unaweka sadaka. Ni vitu muhimu sana ambavyo katika ulimwengu wa roho, upande wa giza, hivi vitu wamevielewa sana, kwa sababu huwa wanaondokaga, mtu anaenda kuloga ameishika na sadaka yake kabisa. Anajua akifika kule anaambiwa hapana, hii kitu unayotaka kufanya uharibifu huu ni mkubwa mno, kaongeze sadaka. Anaondoka anaenda kuongeza sadaka, anaweka na uharibifu na ukuta. Lakini watu wa rohoni pia tunatakiwa tuelewe kwa upande wa nuru. Sasa tuelewe ya kwamba the same thing, kile kitu kile kile kinachofanyika kule, adui alikiiba huku, ameelewa. Shetani anajua haya mambo ameyakuta Mungu akiyafanya huku, ya kwamba baraka zinaachiliwa kwa sadaka iliyotolewa. Kwa hiyo yeye amechukua, ameenda kufanya uharibifu upande wa pili kwa kutumia njia zile zile. Kwa hiyo lazima adui aelewe ya kwamba na sisi ufahamu umefunguka, na wewe lazima ufahamu ufunguke ili mambo haya yawe mepesi sana. Nataka nende nikaombe. Nataka nende nikaombe, na nitafunga tu ibada kwa ajili ya muda wetu, lakini operation yetu ya leo ni hayo ambayo nimeyasema, na ninaenda kuomba leo. Nataka kuona shuhuda. Kuna wengine leo leo kabla ya jioni utapigiwa simu na mtu ambaye mlikorofishana naye, mlipotezana, uchumba uliokufa. Kuna wengine uchumba unaamka leo kabla ya jioni, kabla ya saa 12 jioni, uchumba umeamka leo. Kuna watu ambao watasikia leo mambo mapya. Kuna wiki iliyopita ile nilimwombea mama mmoja kwenye ndoa yake, akasema, baba, mara baada ya kusema amina, mume wangu akanipigia simu, anataka kurudi nyumbani, aliondoka muda mrefu, aliachana na mimi, amenipigia simu kwa spidi kubwa mara baada ya kusema amina. Na kuna wengine mara baada ya kuifungua picha yako utaona kuna jambo jipya limetokea. Ile picha naweza nisipate muda wa kurudisha majibu, lakini ukiona nimeifungua ujue tayari nimeshaiombea. Ukiona sijaifungua ujue bado sijaiombea. Uwe na subira, kwa sababu yamkini picha zikawa nyingi. Kwa hiyo uwe na subira, usione labda sijaifungua, lazima nitaifungua. Lakini ukiona mpaka saa 6 usiku leo sijaifungua, uniandikie kwamba picha yangu naona mchungaji hujaifungua. Alafu mimi nitakwambia kama bado naendelea na maombi ama picha yako kwa namna moja au nyingine kuna kitu kilitokea. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu ambavyo tunaenda kuvishughulikia leo. Nataka niombe kwa ajili yako. Natarajia muujiza usio wa kawaida ndani ya maisha yako. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya mafuta ya ukombozi wa ndoa na mahusiano ambayo umeuachilia siku ya leo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya nguvu zako na ushindi ambao umeuachilia. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya upako ulioachilia kwa ajili ya ukombozi wa ndoa, mahusiano, uchumba na mambo mengine kadha wa kadha. Roho Bwana, ninaomba neema yako kwa ajili ya mahusiano yaliyopoteza ladha kabisa. Roho Mtakatifu, leo tunaenda kurejesha ile ladha kwa jina lako Yesu. Kila kilichopotea ndani ya mahusiano haya, mahusiano, mawasiliano yaliyopotea yanarejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Mafuta yako Roho Bwana uliyeachilia siku ya leo yakatembee kwa nguvu isiyo ya kawaida katika kila picha itakayotumwa. Roho Mtakatifu, ile picha itakayotumwa, nguvu zako zikatembee kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako kwa wale watu ambao ndoa yao imekuwa changa lakini mahusiano hayapo. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako kwa ajili ya ndoa ambayo imekosa kabisa mahusiano. Ni ndoa tu wanakaa hapo ndani, hamna kinachoendelea. Mungu aliye hai, kuna urejesho ulioachilia siku ya leo kwa watoto wako. Ninaomba kibali chako cha rehema na neema kazidi kushikilia urejesho wa ndoa na mahusiano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Bwana Yesu akuinue, uwe na siku njema. Kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen. Sadaka yako utaituma kwa namba zifuatazo na mawasiliano pia ni kwa namba zifuatazo.
0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.